Juu ya hili, kama alivyosema katibu wetu kuwa tulikuwa tunaendelea kufanya mawasiliano na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Jana tulipokuwa tumeitwa mara baada ya mkutano wetu, tulifanikiwa kufika ofisini kwake kukutana pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa tulikubaliana kuwa mnamo saa 4 siku ya leo tungekuwa pamoja nao, lakini pia tukamsikiliza mkuu wa wilaya akitoa kauli yake kama kiongozi wa serikali. Kwa ndicho tulichoendelea kuwajulisha, na mkaendelea kutii na kuheshimu, mkaendelea kusubiri juu ya hili. Tuliendelea kuwa na mawasiliano bila mafanikio ya simu. Simu ya mkuu wa wilaya ikawa haipatikani, lakini pia simu ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ikawa haipatikani. Tulijaribu kutumia simu ya sekretari wake mkuu wa wilaya, pia haikupatikana, ili kujua kama wameondoka ofisini au la. Lakini tulichokifanya, tumepiga simu kwa mkuu wa mkoa akiwa yuko nje ya mkoa wake, tukamweleza kuwa tulikubaliana kufanya mkutano mahali hapa, lakini mawasiliano hayapo mpaka sasa na muda umekwenda. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akaambia faini, nitafanya utaratibu wa kuwasiliana na mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa amempigia simu mkuu wa wilaya, wameongea. Walichoongea akatupa mrejesho mkuu wa mkoa kuwa bado yuko ofisini ana kikao, lakini pia amesema atawahitaji hata ninyi. Tumeendelea kufanya subira. Baadaye tumepigiwa simu na katibu tawala wa wilaya akitueleza kuwa mkuu wa wilaya anatuhitaji viongozi wote tuende kule. Tukamuuliza, tulikuwa tumekubaliana mkutano unakaeje na watu wameendelea kusubiri, lakini hilo hakuweza kulisema. Akasema nyinyi mnahitajika mje kama viongozi. Sasa tukaona kuwa si vizuri tukanyamaza na jambo hili, tukaona ni vyema tuwajulisheni kitu gani kinaendelea. Tunaitwa kuenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa taarifa ni hizo, lakini pia tunahitaji kusikiliza kutoka kwenu.
Jina naitwa Furaha Daniel Wakabale, nafahamika kama Mwasoni pia. Naomba niseme kitu kimoja. Hawa jamaa wanatuchezea. Hawa jamaa tunatakiwa na sisi tuwe na hasira nao kama walivyo na hasira na sisi. Cha kwanza kabisa, mimi ninachokijua, mahali penye msiba ndipo huwa tunakusanyika kwa ajili ya maombolezo. Leo hii mkuu wa wilaya ameaga kwamba atafika mahali hapa na hafiki. Huu ni utani. Sasa tulijenga kwa mambao yale, kumbe wana makusudi yao. Na jambo lingine la msingi, kama ni upelelezi basi ungeanza huku, kwamba ngazi zote zipo huku, sio wapelelezi wao kule juu. Leo hii wanatupiga chenga. Mimi niwaombe wafanyabiashara, tumezoea kusalitiana, tumezoea kuwa wasaliti. Kama tukikubaliana jambo moja, sisi sote tukae hapa, hata viongozi wetu wasiende hata kule, hakuna maana. Na kama wakienda kule basi waende, alafu sisi tuendelee na shughuli mahali hapa, kwa sababu msiba uko hapa, msiba uko ofisini kule.
Kwa jina naitwa Asna Nyigu au Mama Somo. Ndugu zangu, mimi ninawashukuru sana kwa mkusanyiko huu na ninaomba tuendelee kuwa na umoja wetu huu, wala tusitawanyike wala tusigawanyike. Tulilie kilio chetu hapa hapa, asiwepo mtu mmoja wa kuweza kumsaliti mwenzie. Kilio chetu ni hapa. Tumeunguliwa mara tatu, hatuna msaada wowote, wala cha sindano wala cha msumari wala cha bati. Taasisi mbalimbali zilijaribu kutusaidia, lakini vyote walimeza wao wenyewe. Hapa atoki mtu, tunafia hapa hapa, wala Pale tunamwomba Rais Mheshimiwa Magufuli asikie kilio chetu sisi watu wa Mbeya. Kama amewahi kutoka na ndege huko akisikia tukio mara moja, tunaomba mkoa wa Mbeya aweze kufika mahali hapa. Tuna kilio mara tatu, tumeuguliwa, tumechoka, tunaomba tufie hapa kwenye eneo letu. Ninaitwa Naomi Nyangara, mfanyabiashara wa soko la Sido toka mwaka 91. Hili soko inavyoonyesha kwa uhakika tumehujumiwa. Hili soko inavyoonyesha kwa ujumla halijaungua bahati mbaya. Hili soko kwa ujumla wake tumefanyiwa hujuma na serikali. Kwa sababu moja, miaka yake tunapopata majanga kama haya wanakuwa wa kwanza kukimbia na kuja kutupa pole, lakini kwa hili hawataki hata kusogea. Wanatuita sisi tuende kwao kule ili wakatupoze kwa maneno yao. Si kweli, hatutakubali. Jambo la kwanza ni kwamba tukubaliane tu kwa umoja wetu, mwenye uwezo wake wa kujenga aanze kumwaga tofali, watukute hapa tukiwa tunaendelea na shughuli zetu, kwa sababu hata tukisema tuwasubiri wao hawajawahi kutusaidia. Mojawapo ni kwamba hata tunapoanguliwa miaka yote hatujawahi kupewa msumari, mbao, hata bati moja halijawahi kuchangishwa hapa. Lakini hao watu inaonekana kwamba wameshazoea hujuma na hiyo wametumia kama ni ujasusi fulani. Kwa kuwa sisi ni wananchi wenyewe, tuendelee na ujenzi hapa, wakuta matofali yamejaa, tunaendelea na shughuli zetu. Kama wamejipanga huko, watukute tuko tayari kwa kufanya kazi zetu. Asanteni.
Naitwa Mchungaji Mwandandila. Swali la viongozi wetu walikuwa wanataka ruhusa kutoka kwetu kwamba waende ama wasiende. Sisi kwa kauli yetu tunasema wasiende, na kama tunasema wasiende, nini kifanyike? Cha kufanya, nilitaka tufanye jambo moja kama linawezekana, Mheshimiwa mwenyekiti wetu apigiwe simu katibu tawala, simu uweke wa live kama jinsi ilivyokuwa wakati ule Makonda anaongea na rais, ilikuwa live. Na yeye umpigie simu hapa umwambie mmenitaka nije huko, nimeshindwa kuja kwa sababu watu hawa tumewakalisha hapa tangu asubuhi mlivyosema mnakuja, nimeshindwa naondokaje bila kuwaaga, lakini wakati nawaaga wamenikatalia, wanasema ninyi ndo mje hapa kwa sababu hapa ndipo msiba ulipo, ikiwa live.
Wanasido hoye hoi kabisa. Yaani hapa mimi ninachowashangaa hawa viongozi wetu walivyotuonea, mpaka nimesema wametuwazia kwamba hatuna akili, kwa sababu wasingekuwa viongozi tusingekuwepo sisi, wasingekuwa watumishi tusingekuwepo sisi. Wanatumika kule wenyewe saizi wanakunywa chai ya maziwa kila kitu, lakini sisi toka juzi tunakula, yani tunakula moto. Tumekula moto toka juzi. Leo hii wanatuambia viongozi waende kule. Mimi ninakazia kwamba kama wamama tumeendelea kuomboleza hapa, watoto hawajaenda shule, hawajala, hawajafanya nini, tumekaa hapa tukawasubiri. Leo hii wanatuchukulia kirahisi rahisi kwamba tuwaende viongozi. Tumegoma na rais atusikie kama wanawake, tumekataa. Viongozi wetu wamewachosha, nao wapumzike kama wenyewe wanatuka. Haiwezekani tukabeba maiti kupeleka kwa mkuu wa wilaya. Tubebe maiti sisi tupeleke kwa mkuu wa wilaya, inawezekana? Inawezekana tubebe maiti sisi tupeleke kule?
Kuna nini kinachotuchelewesha mkuu wa wilaya kufika mahali hapa? Lakini tumekuwa mara nyingi tukimuona rais wetu akienda site. Kama ni tatizo la usalama, si polisi wote waje hapa ili watupe hayo matamko wanayotaka kutuambia. Nasema kama Alanus, samahani. Tunao wajibu wa kuiambia serikali yetu tumechoka na matatizo ya moto. Tumeeleza kila mara kuwa tunataka tujenge kwa matofali, kwa sababu faida ya kujenga kwa tofali ni nyingi kuliko kujenga kwa mbao. Moja ya faida, ukijenga kwa tofali unaepukana na madhara ya moto. Mbili, unaokoa uchumi kwa sababu hurudii mara mbili kujenga. Tatu, una uwezo wa kuingiza umeme na kuokoa gharama za kuchaji simu, kutangaza biashara yako, Na faida zingine. Lakini ya tatu na ya nne na ya tano, una uwezo wa kukopesheka, lakini pia una uwezo wa kuchukua bima kwa kutumia kibanda cha kwako. Lakini pia ya mwisho, inaongeza thamani ya soko kwa wanunuzi na wauzaji. Kwa hiyo wao waliosoma darasani wachanganye na elimu ya sisi wa kwetu wa Mkanyageni ili twende pamoja. Tunao nafasi sasa ya mwisho na ndio hii. Kuna mtu amesema tunachanganyana. Ni kweli, kwenye msafara wa mamba hata kenge wamo, ni jukumu lenu. Kwenye kenge mfanyeje ili tuende huko, mimi sisemi, lakini mamba, hebu tuendeni na safari yetu.
Mtu anaokoa mali zake, kuna haja gani ya kupiga mabomu? Ninaamini usalama mko hapa, acheni kuwajaza hofu viongozi wetu, acheni. Mbeya sisi tunajiamini, tuko salama, tuko salama kabisa, salama. Fanyeni kazi yenu mliosomea, acheni kudanganya watu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, naamini kuwa tunaahirisha mkutano wetu.
Jana viongozi wao wakati sisi tunamaliza kikao walifika, na walipofika tuliwaambia kazi kubwa ambayo tumeshaifanya kamati ya ulinzi na usalama ni kuteua ile kamati ndogo. Sasa wao wakawa na ombi kwamba ile kamati ambayo nimeiteua wangependa na wao wafanyabiashara wadogo tuweze kuwataarifu. Kwa hiyo kutokana na taarifa hiyo ambayo sisi tulishaitoa kwa viongozi hao, tuliamini kwamba wao viongozi watawataarifu, lakini wao wakaomba, waliweka ombi kwamba mheshimiwa, tunakuomba badala ya wao kusema viongozi kwa wafanyabiashara, wakataka mkuu wa wilaya akaseme. Kwa hiyo hapakuwa na mkutano mimi ambao nimewaandikia kwamba viongozi tufanye mkutano wa wafanyabiashara, kwa sababu tayari mimi nimeshateua kamati ya ulinzi na usalama, yani nimeshateua kamati ile ndogo ya kufanya kazi hiyo.